Tena katika sehemu nyingine Morning Trumpet, baada ya taarifa habari iliyosoma kwako na Betty Omara. Sasa nimeungana naye hapa kwa ajili ya mapitio ya magazeti. Betty, mambo vipi? Uko sawa sawa? Sauti yako kidogo iko imeshiba, nasikika kama iko machua.
Kawaida. Eh? Umeshiba? Asubuhi.
Haya, natumai siku imeanza vema.
Yep, imeanza vyema kabisa.
Good.
Nashukuru.
Baadaye tutaungana na mwenzetu Ramadhan Mvungi. Jana kulikuwa kuna mkutano wa waandishi wa habari kule Arusha ambao ulisimamiwa na katibu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki akijaribu kuzungumzia mwenendo wa Afrika Mashariki na hasa kuelekea mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika Mashariki ambao unatarajiwa kufanyika Februari mwaka huu. Kimsingi ulipaswa kufanyika mwaka jana mwishoni, lakini haukufanyika kwa sababu Burundi hawakuhudhuria.
Mhm.
Na yeye kule atazungumza na mkurugenzi wa Baraza la Biashara la Afrika Mashariki Bwana Peter Mathuki, ambaye atazungumzia masuala ya kibiashara, vikwazo ambavyo vipo kati ya nchi na nchi, na mtazamo wake, manake huyu bwana alipata kuwa mbunge pia wa bunge la Afrika Mashariki.
Mm.
Kwa hivyo tutakuwa naye punde baada ya mapitio ya magazeti kwa ufupi, lakini pia baadaye tutaangazia Brexit, ule mpango wa Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya.
Mm.
Leo ndio wanataraji kupiga kura wabunge. Theresa May anawaomba muunge mkono, lakini anasema kura hizi akishindwa safari anapigiwa yeye kura kutokuwa na imani. Kwa hiyo tutakuwa na mchambuzi hapa kuangazia hilo na uhusiano wa Brexit. Kwa nini tuizungumze Brexit, inatuhusu nini sisi wa Tanzania au Afrika?
Mm.
Hayo ni ya baadaye pia katika Morning Trumpet. Twende katika mapitio ya magazeti Beti.
Sawa. Na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Jamvi la Habari, Mtanzania pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Mimi ninalo gazeti la Mwananchi, ninalo gazeti la Habari Leo, Tanzania Daima na gazeti la Bingwa.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni janga lingine kwa Mo Dewji. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Marufuku wagonjwa kuonyeshwa tamthilia. Habari ni katika ukurasa wa pili. Kwa nini? Haya. Wapinzani wa bwagwa kortini waamua kufungua kesi upya. Habari ni katika ukurasa wa tatu. Ataka mwanasheria mkuu ahojiwe kamati ya maadili. Habari ni katika ukurasa wa tatu pia. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, habari kuu ni Simba Sports Club kutua Kongo kibabe, inaondoka nchini kesho kutwa kwenda kusaka ushindi katika dakika nyingine 90. Habari ni katika ukurasa wa nyuma. Na Zahera asema Yanga kasi pale pale, Messi aweka rekodi mpya. Habari ni katika ukurasa wa 30. Na katika habari picha hapo tunaona ni kiungo wa Tottenham Moussa Sissoko kushoto akipambana kumdhibiti kiungo wa Manchester United Paul Pogba katika mechi ya ligi kuu ya England iliyochezwa juzi usiku kwenye uwanja wa Wembley, na United ilishinda bao 1-0.
Haya, ninalo gazeti la Mwananchi kubwa lilopewa uzito hapa la kusikitisha Beti, jinsi mstaafu wa bandari alivyouawa kwa mkasi Dar es Salaam. Ni mama, naambiwa ni mama mwenye mtoto mmoja, mtoto wake anaishi nje ya nchi, ameolewa huko, na inasemekana ni mfanyakazi wake ndio amehusika. Wanasema kabla ya kuuawa alimpigia simu fundi wa grill kwa ajili ya kuomba msaada wa kumfungulia mlango uliokuwa umejifunga kwa ndani. Lakini mfanyakazi wake akakutwa amejibanza pembezoni mwa friji. Polisi, majirani wamezungumza pia katika habari hii ya kusikitisha. Na katika picha inaonekana ni nyumba ya marehemu anaitwa Tunsume Sakajinga katika eneo la Mgeni Nani huko Kijichi, Dar es Salaam. Hii ndio habari kubwa iliyopewa uzito hapa katika gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine ambazo zinazungumzwa pia katika gazeti hili ni serikali yafuta umiliki wa mashamba 6 ya Mohammed Enterprises huko Tanga, ukurasa wa 4. Habari hiyo ipo kwa kina. Na vidokezo vingine, ujumbe wa Nyalandu kwa Chadema, ukurasa wa 4. Sababu za kutupwa kesi ya kina Zitto zipo katika ukurasa wa 6. Na Mbowe anyang'anywa ofisi ya ubunge, tumeiona pia katika taarifa yetu ya habari. Na ripoti maalum jinsi bidhaa zinavyotupwa dampo alafu zinarudishwa sokoni. Kama bidhaa zimetupwa kule alafu jamaa wanaenda wanaokota wanarudi mjini.
Tamthilia ya Sultani safari hii inamwangalia Yvonne ambaye ni Mona Lisa anaigiza sauti ya Hurrem Sultan. Anazungumzwa hapa katika ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa mwisho unaandika habari za kimichezo, mbinu ni hizo hapo kuivusha Simba zimeelezwa pia hapa katika ukurasa wa mwisho, na mazito yaibuka uchaguzi wa Yanga, nini kimejiri, yote yapo katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi. Ni hayo.
Gazeti la Jamvi la Habari, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Zitto aiteka Chadema, aanza kuiendesha anavyotaka akiwa nje ya chama hicho, awaburuza viongozi wa Chadema kutimiza matakwa yake binafsi. Badala ya kuwashauri hatma ya mwenyekiti wao aliye mahabusu, anawapelekesha kukitumia chama hicho kuficha madudu ya CAG, awaingiza chaka kwa azimio la Zanzibar, ufungaji wa kesi ya muswada wa vyama na kumshtaki spika kimataifa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Na mawakala wa mabeberu wabwagwa mahakamani. Habari ni katika ukurasa wa 4. Nkasi yaweka rekodi ujenzi wa madarasa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Serikali yafuta mashamba ya Mo Dewji Korogwe. Habari ni katika ukurasa wa 4 pia. Mradi wa umeme Mto Rufiji, maandalizi ya mradi wa umeme Mto Rufiji yakamilika. Trump aitishia kuangamiza uchumi wa Uturuki na Messi avunja rekodi kuongoza katika ligi 5 bora. Na pia Diamond amtambulisha Tanasha. Habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili.
Tanasha ndio ndio mke wake,
Ndo mpenzi wake.
mchumba wake. Mimi nimetumia maneno ambayo hayajatambulishwa labda.
Bado ni sio rasmi.
Okay.
Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Jamvi la Habari, habari kuu ni Diamond amtambulisha Tanasha, Ndemla wa Simba, Chambo wa JKT Ruvu, hao Swede. Swede au wapi jamani? Sweden, hapa naona imekatishwa.
Nafikiri Vede.
Hao Sweden, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Manara ajipanga kurejesha hisani kwa jamii. Messi avunja rekodi katika ligi 5 bora Ulaya. Katika habari picha hapo ni mshambuliaji wa Manchester United Marcus Rashford akishangilia baada ya kuifungia timu yake bao pekee dakika ya 44 akimaliza pasi ya kiungo Paul Pogba katika ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tottenham Hotspur katika uwanja wa Wembley kwenye mchezo wa ligi kuu ya England, na ushindi huo unaifanya Manchester United kufikisha pointi 41 sawa na Arsenal baada ya wote kucheza mechi 22, ingawa inabaki nafasi ya 6 nyuma ya washika bunduki hao wa London.
Gazeti la Mtanzania hapo Beti, habari kubwa hapo ni ipi? Au ndio umeshasoma hilo?
Aha.
Gazeti la Mtanzania.
Tanzania. Habari kuu ni houseboy aua bosi wake Dar es Salaam.
Aha, hii imejitokeza pia katika gazeti la Mwananchi.
Yeah.
Na hapa katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, Zitto na wenzake wa kwa Kisiki ndio habari kubwa, na mambo 9 nyeti, bomba la mafuta kukutanisha mawaziri, ukurasa wa pili habari hiyo ipo kwa kina kabisa, na ujenzi wa mradi wa Stiegler's Gorge kuanza rasmi Juni. Na katika ukurasa wa michezo Habari Leo wanasema IC vita mkononi mwa Simba, alafu Yanga bila Makambo ya ikabili Mwadui. Hizi ndizo habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti la Afrika Mashariki.
Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu ndio hiyo. Houseboy aua bosi wake Dar es Salaam, alikuwa akitafuta fedha za mafao ndani ya nyumba. Habari ni katika ukurasa wa 4, lakini kwa ufupi tu anasema kijana Gideon Elias mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni mfanyakazi wa nyumbani anadaiwa kumuua bosi wake Tunsume Sakajinga mwenye umri wa miaka 60 baada ya kumpiga na kitu kizito kichwani na baadaye kumchoma shingoni na mkasi wa kukatia nguo. Tukio hilo limetokea juzi saa 5 asubuhi nyumbani kwa marehemu mtaa wa Mgeni Nani Kijichi, manispaa ya Kigamboni. Na baada ya tukio hilo mtuhumiwa aliamua kujifungia ndani ya nyumba huku akiwa ameificha maiti kwa kuifunika na mkeka.
Yo.
Lakini pia naye alijificha kwa mikeka mingine na kujifungia ndani akiwa na marehemu huyo.
Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania, na hapo katika habari picha tunaona ni msiba ambapo ndugu na majirani wa marehemu Tunsume Sakajinga anayedaiwa kuuawa na mfanyakazi wake wa ndani wakiwa nje ya nyumba iliyopo mtaa wa Mgeni Nani, kijiji Dar es Salaam siku ya jana.
Aha.
Muswada wa vyama vya siasa, Zitto na wenzake wagonga mwamba mahakamani. Habari ni katika ukurasa wa 4. Dereva aliyeng'atwa na trafiki apandishwa kizimbani. Habari ni katika ukurasa wa 2. DC amnyang'anya ofisi ya ubunge Mbowe. Emery asema Arsenal kufuzu top 4 ngumu. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Mtanzania.